Hii beef ya Wakenya na Wasomali ilianzia wapi?
No, I'm like, no, send him to a cell in Mexico.
Na nywele ya Kisomali.
Unaona, mi kwanza kitambo nilikuwaga najua, sikuwanga najua Wasomali ni watu, nilikuwaga najua Wasomali ni people from hiyo country.
Maximum security prison. Ay, ay, ay.
Venye sisi Kenya, ukiwa Kenya unaitwa Mkenya.
They have a prison in Antarctica, right?
Hivyo ndo nilijuaga, ukiwa Somali unaitwa Msomali.
The US, I don't know if they still run it, but they've dead it for some time. That's why you send such people.
So sikuwaga najua ati ukitoka huko Somali ukikuja Kenya bado wewe ni Msomali.
I can't Yeah.
This is for entertainment purposes only.
Vijana wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
Nilikuwa najua ukikuja hapa Kenya, ukiwa Kenya wewe ni Mkenya.
It's true, they do. Unless they stopped running it, but I'm sure they still run it.
So najaribu kupicture hii beef ilianzia wapi?
Because there's a time American cells were full.
Okay, but hao wasee wako na do, Wasomali wako na do, lakini kwa akili hawatushindi kwa akili, unaona?
So the government intentionally built a prison there because they can't like hardcore criminals because US
Juu hata Bien alisemaga akili ni ya Kenya,
Akili ni ya Kenya.
Yule anayepinga asimame.
If the US still runs operates that prison in the Antarctica, The Antarctica is a continent on its own.
unapata? So kumekuwa na hii event fulani yenye ili happen, Kenya Police versus Mogadishu sijui nini nini.
145.
So Wasomali wanakanyaga flag ya Kenya na imezua gumzo. Ndio maana mimi sasa nimeamua acha nijaribu kufikiria.
I'm sure they still run it. They still have it. I think it was like a CIA facility.
Nafikiria na nyinyi pamoja, si ati nimefikiria before.
Yeah, I'm not sure.
Saa hii ndo nafikiria hii beef ilianzia wapi.
Yeah, I think just back to the BBC documentary, I think BBC has been killing it with the documentary.
Turudi pale nyuma tukiwa mdogo, nikiwa mdogo, nikigrow sasa, nikianza kujua Somalia, unaona?
They've been doing such an incredible work. I think the only thing I'd want to understand is if you have such evidence,
Ile picture mimi ilikuwa inakuja nikisikia Somali ni Al-Shabaab.
why not? Is it possible to involve the police at this point?
So nilikuwa najua Wasomali ni ma-Al-Shabaab.
I think it's a person who has to press BBC can, if the most they can do is But if something, if okay, if there's a sex trafficking ring being run in Kenya, and the BBC has credible information, then they don't have to wait for the government is taken advantage to.
So sikujuaga ati kuna kama tribe hivi venye Hindu, sasa pia kuna Somali, unaona? So venye bado nika grow grow ndo nikakuja nika realize sasa si hivyo, si ati Wasomali ni ma-Al-Shabaab. Al-Shabaab ni organization yenye iko huko, yenye imekuwa comprised of Somalis, Arabs, unaona?
Like the Kenyan police, the Kenyan government doesn't have to wait because also we are property of the state. But that's the thing. I don't think BBC can press charges.
Ile akina Osama bin Laden.
Not press charges.
So bado hapa Kenya Wasomali wame take over Eastleigh.
Like if the BBC presents this evidence to what is called the DPP.
Hiyo Eastleigh yote ni Wasomali.
Yeah, like this is all the evidence we have. And then because the DPP can press charges.
Unaona pale penye Geoffrey Mosiria anaendaga kusumbua sumbua ni Wasomali.
Yeah, that's why the DPP exists, so that cases where maybe they don't involve like a Mwangi and a church where either one is pressing charges, the DPP can also just prosecute.
Na unaweza ona wase wako na do na wanafanya development, mtu yangu, hadi mabuilding big hapa hivi Mombasa, pale Nairobi, Wasomali.
Not prosecute, I mean they can ask the DCI to investigate.
So hizi do wanatoa wapi? Na mbona
You know what I mean?
Yeah.
So that's what I mean.
kitu inanishangaza, si ndio?
Like with all this evidence, I'm just wondering, can the BBC go back to the Ugandan government and say, these are your people?
Wasomali wako Kenya, mbona hawa praise bendera ya Kenya?
And then also to my government and say, this guy operates in Dubai, and this is all the evidence we have regarding a debt that was reported in Dubai.
Like sielewi kama ni tribe, let's say Muhindi mwenye ako Kenya, si ni Mkenya?
Yes.
Unaona, so Muhindi mwenye ako Kenya a raise flag ya India everywhere, unaona, it makes sense.
Very unclear, but I think maybe Oh wow.
So what do you have?
Inamaanisha you don't belong to Kenya.
From what I'm getting, there's
Google ama ChatGPT?
So Wasomali wenye wako Kenya wakido hiyo shit, inamaanisha hapa si kwao.
Like there's a film called Alcatraz.
Unaona, then sasa naonaga pale comment section, unajua comment section kuna wasee wajali.
Oh, and the most secure prison is Makerere Desert. The prison sends out
Kuna wasee wanasemaga rudini kwenu. Unaona? So mtu akisema rudini kwenu, unapata wanajamu, wanajamu, wanajamu.
like in the US, like most jails are like private facilities that out to the government.
Juu mimi saa hizi tuseme nichukue citizenship ya Uganda, niende Uganda, mimi ni Mganda.
Yeah, and then out in
Apartments.
Unaona?
Yeah. So they can prison
At no point huko Uganda nitaanza
So there's no reported case where prisoners that were specifically sent that is the public.
ku raise flag ya Kenya over Uganda. Hapana. Kama nimechukua citizenship ya huko, I'm a citizen there by maybe registration, I am a Ugandan.
Maybe for like torture or whatever.
Unaona? So hiyo act za Somali ku raise flag zao hapa Kenya, sisi hatutaki hapa kwa nchi yetu.
Yeah, it was It was called Operation. It was Operation, yeah, it was Operation something.
Unaona, juu hii nchi ni yetu.
I'll Google it.
Sisi kama Wakenya, hata kama Mukuchu ametushinda, hawajashinda Wakenya wote Mukuchu.
It's the most secure prison in the world.
Juu kuna Wakenya wamekafunga mtu yangu.
Yeah.
But a lot of Somalis wenye wako Kenya ni investors wa bigi sana. Hadi serikali imewatii juu ni investors na hakuna kitu yenye wanaweza fanyiwa juu
But I think the US has flags like its own state.
Yeah, because
bado wako na Mukuchu.
Maybe even in Kenya.
But ni sawa, but sasa msilete hiyo sana, msikuje hivyo mbio kwa nchi yetu kwa sababu hii nchi ni yetu.
Yeah. Because imagine this is the information we know. Imagine the information the government
Hii nchi ni Kenya. So ukikuwa Kenya wewe kama ni foreigner, kubali hii nchi ni Kenya.
And they're very passionate about weapons and war and everything. They pour billions of dollars into a new bomb.
Along ndilo 14 supu.
Yeah, but even for like.